Tunapokutana kama hivi tunakumbushana yale yaliyo mema, kwa sababu katika maisha unajua tunakoseana kila kukicha, tunafanya mabaya. Kuna wengine watu hatujui kama tunayafanya mabaya, ndio maana unaambiwa kila siku tu tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe, kwa sababu yeye ndo anajua. Kuna watu tuliwakosea pasipo kujua, sio madereva wengine barabarani humu. Umepita mtu kakuangalia tu kidogo, umemwangalia sura kama yani unatamani umtie hata kisu yani. Tayari ushafanya dhambi uje kwa Mungu. Unataka ukikaa muombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu atusamehe zile sehemu ambazo sisi hatujui tulikosa. Yeye kwa sababu ana uwezo wa kujua tulikosea wapi, yeye atusamehe. Au sio shehe wangu? Kwa hiyo bana,
Jabili, mimi nakushukuru sana kwa meza yako.
Sawa sawa.
Umetuasa vizuri kwamba dini ya Mwenyezi Mungu binadamu tutakuwa tufanye ibada kama tunakufa leo, maanake hatujui wakati na saa. Kwa hiyo maneno yako mazuri hayo, niseme tu Mwenyezi Mungu akuzidishie Sheikh Jabili, na yote uliyosema tutayafanyia kazi, tutakuwa waumini wazuri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Inshallah. Inshallah. Inshallah.
Niseme Mwenyezi Mungu kwa haya yote tunashukuru sana.
Basi inshallah.
Amen.
Tuendelee na mambo yetu mengine.
Nashukuru bwana. Asante.